Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Leo ni siku nyingine tena na ni siku nyingine ya habari na michezo na burudani kwa ujumla. Hivyo basi leo hii nitakuletea habari nzito sana. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Pia vile vile kwenye hii habari nitaenda kuzungumzia Mama Dangote pamoja na mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Naseeb JR. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya watu wawili. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inaweza kutokea hapo mbele. Hiyo itakufanya uwe wa kwanza kupata habari zetu, pia vile vile itakufanya uwe updated kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni habari ya moto na hii ni habari ambazo zimetufikia kwenye meza zetu hizi za East Finest. Pia hii habari imeshika mashiko makubwa sana. Watu wameweza kushangaa hichi kitendo ambacho Mama Dangote amekifanya kwa mtoto wake Tanasha Donna Oketch, ni Naseeb Junior ama Naseeb JR. Hivi basi watu wengi wameshangaa kuona Mama Dangote kama bibi wa Naseeb JR anaweza kufanya kitendo kama hichi ambacho sio kitendo kizuri kwa jamii, pia vile vile sio kitendo kizuri kwa ulimwengu wa sasa hivi. Hivyo basi Mama Dangote, nitaenda kukuelekeza hapa. Mama Dangote kuna kitu amekifanya ambacho sio sahihi kabisa kabisa. Hivyo basi labda tu tuanze kwa kukumbusha kwamba Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch hawaelewani kabisa, na hiyo pointi ikae kwenye mawazo yako kwamba Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch hawaelewani kabisa kabisa. Hivyo basi inapelekea watu hao wawili kuonesha kwamba wana ugomvi mkubwa sana. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba hawa watu wawili hawawezi kusameheana kwa makosa ambayo wametendeana. Hivyo basi leo hii nitaenda kukuelezea kitu ambacho kimefanywa na Mama Dangote kumfanya mtoto wa Tanasha Donna Oketch aweze kujisikia vibaya sana. Pia vile vile mama yake kipenzi naye ambaye ni Tanasha Donna Oketch ajisikie vibaya. Kitu ambacho ameweza kukifanya Mama Dangote kwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch ni kwamba labda tu nikuelekeze kwamba Mama Dangote alikuwa haelewani na Tanasha Donna Oketch, hivyo basi ikapelekea Tanasha Donna Oketch kuandika ujumbe mzito sana, na huu ujumbe alimwandikia mtoto wake huyu Naseeb JR. Alimwandikia mtoto Naseeb JR akimwelekeza kwamba afate msingi ambao amemwandikia hapo, hivyo basi asiwe kama baba yake Diamond Platnumz, kutoheshimu hisia za wanawake, pia vile vile kutojali na kutoheshimu wanawake. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch alimwandikia huo ujumbe mtoto wake huyo Naseeb JR. Hivyo basi tunaona wazi kwamba Mama Dangote naye amekuwa kimbelembele sana au amekuwa fronti kuhusu swala hili ambalo Tanasha Donna Oketch amemwandikia ujumbe mtoto wake huyu Naseeb JR. Hivyo basi Mama Dangote naye amekuja juu na amesema kwamba kuanzia siku hii ya leo yeye atakuwa kipaumbele sana kumchukua huyu mtoto ambaye ni Naseeb JR, amchukue na apate malezi ya bibi na sio malezi ya mama. Hii inaonyesha wazi kwamba mama yake mzazi hawezi kulea mtoto kwa maadili mazuri. Hivyo basi Mama Dangote amechukua nafasi hiyo na kusema kwamba kuanzia leo hii ataenda kumshtaki Tanasha Donna Oketch, pia vile vile atafanya utaratibu wowote ili mradi tu amchukue huyu mtoto na aweze kumlea yeye mwenyewe kama bibi yake mzazi kabisa. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Mama Dangote naye akufurahia kitendo ambacho amefanya Tanasha Donna Oketch na kumwandikia ule ujumbe mtoto huyo Naseeb JR kumuomba asiwe kama baba yake Diamond Platnumz. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi yupo rehani, tunaposema yupo rehani, yupo hatarini, yani kumpokonya mtoto wake na Mama Dangote. Hivyo basi Mama Dangote yupo katika utaratibu wa kumfanya kumchukua huyu mtoto Naseeb JR na aweze kumlea yeye mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Inaonyesha wazi kwamba Mama Dangote amechukizwa na kile kitendo ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch. Huo ni mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Hivyo basi ukiwa kama mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Pia vile vile hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Je, unaona sahihi kwa Mama Dangote kumchukua huyu mjukuu?
Ama unaonaje wewe kwa upande wako? Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kutana on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu. Pia vile vile itakufanya uwe na mchango mkubwa katika hii channel. Pia vile vile itakufanya uwe updated kila siku, yani kila matukio yanapotoka wewe unakuwa wa kwanza kuyapata. Langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace.